Karibu mtazamaji wa Exodus TV Tanzania, karibu sana kwenye kipindi chako kizuri cha Time to Love, kipindi ambacho tunaongelea mapenzi. Langu jina naitwa Baby Mama, Baby Lover Lover. Karibu, tunaenda break alafu tunarejea tuje tuanze mada. Leo tunaongelea jinsi ya kumwandaa mume kwenye zile mechi mechi. Tunapoongelea mechi nadhani mnaelewa, lakini kuna baadhi ya vitu nataka leo niviongee kidogo. Mwanaume unapoenda naye kitandani, unatakiwa kidogo na wewe mtoto wa kike kidogo umejiandaa. Usiniambie kwamba niliongelea wiki iliyopita kwamba huwezi kwenda kitandani na mwanaume ukiwa umevaa jinsi. Unanielewa? Unaweza tu ukafika mwenyewe, ukavua gauni lako, ukachukua kanga laini nyepesi ukavaa, unaelewa? Yaani mwanaume unamfanyia yale manjonjo madogo madogo. Unavaa kanga yako, unainama, unajishikashika kwanza wewe mwenyewe unajishikashika bibi wewe. So tena eti mwanaume tena anakuvuta vuta njoo, kikanga chako unajishikashika, unajifanya unainama inama, sijui unatafuta tafuta vitu. Yaani yote ni mbwembwe tu kuinama inama kote na kuinama, sio kwamba eti kuna kitu unatafuta, unamtega tu. Unaweza ukachukua vimafuta mwenyewe ukijipaka paka kwenye vimapaja, mwanaume anasikia yaani anazidi kupata ile ladha. Unanielewa vizuri mtoto wa kike, tulia uelewe. Hapo sasa mtoto wa kike sasa yaani ile mitego mitego yako, unajua kuna mitego ya watoto wa kike ile. Tunatega tega wanaume. Ushamtega mwanaume anakuangalia tu. Kutoka hapo unaenda unamfuata taratibu, unamgeuza. Unanielewa vizuri? Maana unakuta wanaume amekaa, wanaume wote wanapenda kulala, wanaita chale ile wanapenda kulala. Wewe ni taratibu tu unamwambia ugeuke. Taratibu. Unamshika mgongo wake vizuri, unamfanyia massage. Mafuta ya nazi sasa nikwambie, mafuta ya nazi ni dawa kwenye mapenzi. Unaweza ukayapika yale mafuta ya nazi, unatia kwenye chupa kisafi. Wakati unamgeuza ule mgongo ukaumimina ule mafuta ya nazi yale. Kwa unapomshika mgongo wake unakuwa kama vile unachereza chereza kutokana na yale mafuta. Na ni mafuta mazuri sana kwenye sex. Kama uko hujui basi ichukue hiyo. Ni mafuta mazuri unayatumia kumchua mwanaume unapokuwa naye kitandani. Kuna hisia fulani ambazo yeye anazipata pale kutoka kwenye ile mikono yako mwenyewe laini na yale mafuta ukiweka pale yanakuwa yako vizuri. Basi unaendelea unamshika mwanaume wako vizuri taratibu, unambembeleza mdomo usiwe kama bubu tena, unanuna, unaongea maneno mazuri, huku unamshika, huku unamfanyaje, unampandisha mpaka sehemu mbalimbali za mwanaume, sehemu muhimu za mwanaume, japo si wote, lakini shingo, mgongo, pengine kifua. Hizo sehemu muhimu sana ambazo unatakiwa ucheze nazo wewe mtoto wa kike ili kumwandaa mwanaume. Kisha maliza kumwandaa basi, unaingia kwenye ule mchezo. Sasa kwenye huo mchezo kuna watoto wa kike ambao wao hawawezi kufanya chochote. Yaani ninaposema kufanya chochote, hawageuki mpaka wageuzwe. Unanielewa? Wao hata sauti hawawezi kutoa pale mechi inapoanza. Na wanaume wengi, si wote, siwezi kusemea wote, ila baadhi ya wanaume wanapenda sana kelele. Yaani ile ambapo wewe unatoa sauti yako. So unatoa sauti tu kama vile si unaongea na rafiki yako, hapana. Ile sauti yako ya mahaba unapoitoa, unanielewa, sauti nzuri laini. Mwanaume anapata anaongeza zile ashda kashda zile za mapenzi. Kwa hiyo jitahidi kutoa sauti nzuri unapokuwa kwenye mapenzi, lakini pia kiuno, mtoto wa kike, mwanamke nyonga. So wewe yani umelala kama gogo. Akikugusa kidogo ndo unachezeka, yani unajitikisa tikisa hivi kwa sababu umeguswa. Mtoto wa kike kiuno, kiuno ndo kila kitu. Muonyeshe mwanaume kiuno chako. Na ndio maana niliongea kipindi kile kilichopita, pambo la kiunoni linakusaidia wewe kuweza kuinyonga vizuri, yani nyonga yako ikaonekana vizuri. Kiuno ndo kila kitu kitandani. Unanielewa? Kwanza sauti yako laini, pili kiuno. Yaani fanya unavyofanya yote, kiuno ndo kitakachomfanya mwanaume azidi kuongeza ashda ashda nyingi zaidi. Unanielewa vizuri? Sasa sio katika tu, yaani wewe unacheza tu, unacheza eti kwa sababu umeambiwa kiuno. Kuna staili za kuzungusha kiuno mtoto wa kike. So unazungusha tu, unazungusha, hapana. Unazungusha kwa style, taratibu.
Akiongeza speed na unaongeza, akipunguza na wewe unapunguza. Unanielewa vizuri eh? Aha, hivyo. Style unapokuwa kitandani, unajua naongea na watoto wa kike leo sana. Unapokuwa kitandani kuna style nyingi. Wewe pia unaweza ukawa unamcontrol mwanaume kwamba nataka hii hapa ndio itakufikisha au hii ndio nzuri, unampeleka style mbalimbali. Wanawake wengi wanadhani kumuonyesha mwanaume style atakuona malaya. Yaani hiyo ndio fikra za watoto wa kike wengi. Wanajua mimi nikijifanya najua mapenzi, nikijifanya hivi ataniona mimi malaya. Hamna. Muonyeshe ujuzi wako. Anampeleka style hii, unaona hapana. Unampeleka style zote, kuna style nyingi tu. Unanielewa? So lazima kila siku wewe tu ndio wewe umesema kifua cha mende, basi wewe ni kila siku ndio umenakili hiyo hiyo tu kila siku. Kuna style nyingi. Tunazijua watoto wa kike style nyingi. Unaweza kainama, unaelewa? Unasimama, unaelewa? Ziko nyingi. Style ni kitu kizuri sana unapokuwa na mpenzi. Lakini kuna kitu ambacho watoto wa kike hawakijuagi. Hamnaga mwanaume mwenye kibamia. Sijui mnanielewa, maana sasa hivi ni usemi mkubwa sana. Nasikia mkiwa na boyfriend mkiachana, na nini yule? Alikuwa nifikishi ana kibamia. Hamnaga mwanaume ambaye hawezi kumfikisha mtoto wa kike. Lakini ni vipi wewe unamuandaa huyo mwanaume kwenye hilo swala la mapenzi? Unaweza kaenda na mwanaume, unajua kusema kwamba huyu mwanaume unapokuwa naye kuna madhaifu ambayo tayari ushajua kwamba mume wangu anawahi kufika sana, naelewa. Huyu mwanaume akishafika hawezi tena kurudi. Niongelee pale hapo kwa mwanaume anawahi kufika kabla ya wewe. Unaweza ukamtime yeye. Yaani mnaanza ule mchezo, mnaanza afu baadaye wewe ukaruka. Yaani ukaruka tu. Yaani kama vile hutaki yani. Unaelewa? Yeye atashtuka. Akishtuka, akirudi mtaanza upya. Sifikiri kwamba akianza upya wewe utakuwa hujafika. Lazima utakuwa umefika. Sasa unarukaje? Sio unaruka tu yani, ni mradi umeambiwa kuruka basi ndio. Oh. Yaani ile unaruka taratibu. Sitaki kama nataka vile. Unaelewa? Alafu wanaume anashangaa ghafla wewe tena umekata zile. Anaona anarudisha hisia tena upya. Akirudisha upya atakufikisha. Lakini wewe mwenyewe manjonjo huna, afu unamlaumu mwanaume, anakibamia, mvivu yule anifikishi, sijui si enjoy. Kwa nini? Kuna mwanaume ambaye akifika kileleni ile hawezi kurudi tena. Unamsaidieje mtu kama huyo? Kuna njia moja hivi unaweza kaitumia unapokuwa naye. Kwa wale wanandoa, naongelea wanandoa. Unapokuwa naye mwanaume design hiyo, unaweza kaandaa maji kwenye chupa ya wai. Maji yale ya uvuguvugu kidogo, yani yanakuwa na uvuguvugu kidogo yale. Sasa mmeshafanya ule mchezo wenu, michezo ile mmefanya, mmefungana sasa. Wewe bado unahitaji, unaelewa? Sasa yeye uwezo wa kurudi tena hana. Unachokifanya wewe unaandaa kitambaa chako kisafi, cheupe, kisafi, kinang'aa. Unachukua kile chupa chenye maji ya moto kidogo, yani yenye uvuguvugu, yani ambayo hata ukijigusa mapajani unajisikia kwamba kama mwili unasisimka sisimka kidogo. Unamgusisha sasa yeye kidogo kidogo. Kwenye sehemu zile za siri nini, unamgusisha mapaja yake kidogo. Lazima yani mwili wake, jicho lako unalegeza, sauti yako pole pole, yani ile pole. Yani unamwambia kwa mada pole, huku unamsugua sugua kile chupa. Haitachukua muda. Mambo yataanza tena upya kwa sababu tayari umemwamsha. Lakini pia nimalizie kwa hili hapa la mwisho. Kuna wanawake ambao hawajui kusifia waume zao. Yaani unapokuwa na mtoto wa kiume awe amekufikisha au hajakufikisha, mwanaume yote anataka sifa. Unanielewa vizuri? Maneno yako saa zingine anaweza kumfanya yeye aka yuko vizuri, ikabidi unamwambia baby pole, unaelewa? Asante mume wangu. Yaani unamshukuru, yaani unaonyesha kile alichokupa wewe umefanya nini? Umekifurahia. Hayo tu kwa leo mimi, naitwa Baby Mama, Baby Lava Lava. Unaweza kunicheck kwenye namba 07, 06 78 19 38 28. Instagram natumia Leonia Mama, Facebook Baby Mama, lakini pia tucheck YouTube Exodus TV Tanzania, Facebook Exodus TV. Bye.